Lakini swala la kurejea tena kuanza kukusanya maoni kwa watu, hili lipoje kwa maoni yako?
Asante kwa swali zuri. Kwanza na nikiri kwamba nilisikiliza ile speech ya rais, lakini kwenye speech yake kilichonishangaza, anahubiri amani, upendo, ushirikiano na umoja, lakini hakuna sehemu aliyotaja haki. Ogopa sana mtu yeyote anayeficha neno haki, kwa sababu ili kuwe na amani, ushirikiano, upendo na amani, lazima haki itawale. Haki ni pamoja na kufuata misingi ya kisheria. Kunapokuwa kuna kuto kufuata misingi ya kisheria, ndo vurugu zinaanziaga hapo. Kwa hiyo as a president, kama rais, tunatamani sana mdomo wake uanze na neno haki kwanza. Hayo mengine ni matunda ya haki. Huwezi kuhubiri uzalendo, umoja, upendo, mshikamano kama umeficha neno haki. Haki ndo linazaa, yani haki ndo msingi wa hayo mengine yote. Hayo mengine ni matokeo. Lakini pia amezungumza kuhusu mchakato wa katiba. Lakini kilichoniumiza zaidi, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Amiri Jeshi Mkuu, anakuambia katiba ni kitabu kama vitabu vingine. Kwanza sio sentensi ambayo ilitakiwa izungumzwe na rais wa nchi. Hiyo sentensi ilitakiwa izungumzwe na mwenezi wa kata, labda mjumbe wa nyumba kumi wa Chama cha Mapinduzi, lakini sio rais. Kuna vitu tunatarajia kuvisikia kwa rais na kuna vitu hatuvitarajii kuvisikia kwa rais. Imeleta athari kubwa sana, sidhani kama yeye anajua. Na what I know, president huwa anaandaliwa speech. Sidhani kama mwandaaji wa speech ndo aliandaa speech ya kwamba akatamke neno vitabu, katiba ni vitabu kama vitabu vingine. Lakini pia hapo hapo kilichonishtua zaidi, rais mwenyewe kwenye speech yake amekiri kwamba kuna vikosi kazi vimekusanya maoni na vyote vinataka katiba, vinatamka katiba. Lakini huyo huyo rais tena anasema kwamba ameyazingatia yale maoni na wanayafanyia kazi. Huyo huyo tena anasema mchakato wa katiba unatakiwa urudi huku chini, uanze upya, watu waelimishwe. Na anasema kuna watu hawaijui katiba. Watu shida yao sio kujua rangi ya katiba, watu wanajua content za katiba. Yaani kwa ufupi, Watanzania wanajua katiba ni nini, wanajua. Kwa sababu tulishawahi fanya huo mchakato, watu wakazunguka nchi nzima, watu wakaelewa umuhimu wa katiba na mpaka sasa wanaelewa. Lakini pia basi kama mchakato unarudi huku chini, kwa nini tuandae tena vikosi kazi kwa ajili ya kukusanya maoni ambayo anasema vimeshakusanya tena? Kwa hiyo anachotakiwa kujua ni kwamba sio Watanzania sio wajinga kama anavyofikiri yeye. Wanajua katiba ni nini na wanajua kwamba katiba ndio kila kitu, they know. Kwa president ni amiri jeshi mkuu. Kuna vitu kama rais hutakiwi kuongea, ila watu wako au tunaita wapambe wako, bora hata wangeongea watu wanaitwa chawa. Nasikia kuna watu wanajiita chawa wa rais. Wale ilikuwa ni sahihi, lakini sio ile mipasho ambayo aliongea yeye siku ile. Yaani sikutoka na content kama rais kwamba nimemsikiliza rais kuna kitu nimekipata. Binafsi sikutoka na content, hasa kwenye nyakati hizi ambapo taifa limekosa majibu. Lakini pia kuna speech yake nyingine niliisikiliza, alisema kwamba kuhusu bandari ameamua kunyamaza kimya. Mimi niseme tu kwamba sio aliamua kunyamaza kimya, hana majibu until today. Yaani rais hana majibu ya hatima ya issue ya bandari. Ndio maana hata juzi ameishia kupiga mipasho, hana majibu ya bandari. Watu wamefungulia TV wakiwa na hamu ya kuona rais atasema nini juu ya bandari. Rais wa nchi ambaye ndio hatima ya mwisho ya taifa letu. Rais anatakiwa ajue kwamba yani yeye ndio kauli ya mwisho. Hakuna mtu ana kauli nyingine zaidi ya kwake. Yaani akishasema yeye, taifa tunatakiwa tufuate kile alichokisema. Lakini tulitarajia atatamka kitu kuhusu bandari. Maskini ya Mungu, kuna siku ameishia kusema niko kimya na nitaendelea kunyamaza kimya. Utaendelea kunyamaza kimya as a president? Wewe ni rais, unatakiwa kufanya maamuzi magumu. Unatakiwa kusimama imara. Unasema huna majibu, unataka akujibu nani? Awe na majibu? Wananchi watasemaje? Kama wao nimeanza kulia, wananchi watasemaje? Lakini pia nafikiri wanaomuongoza rais kwenye hili wamemmislead. Yaani sometime tulipata matumaini fulani wakati anaingia madarakani na alivyoanza kufanya baadhi ya mabadiliko. Lakini kwenye hili la bandari rais kama kuna watu wamemshauri wamemuingiza sehemu ambayo sio. Na kwa kifupi, hamna jambo linamtafuna rais kwa sasa kama ishu ya bandari. Halipo. Hilo ndo jambo hot issue ambalo sasa tunataka kauli yake, tunataka speech yake. As a president anashindwa kusimama hata kusema tunaomba hata muda tukae mezani tuone hili swala tunaliwekaje, tutoke na kauli kama serikali. Mpaka sasa hivi hakuna kauli rasmi ya serikali, huyu ataongea hiki, huyu ataongea hiki. Tunataka ya kwake sasa.
Na unadhani kukaa kimya kwa kiongozi mkubwa wa serikali ambaye ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kukaa kimya kuhusiana na swala hili la bandari kunaleta majawabu gani au kunaleta picha gani mbele ya wananchi?
Picha kwa wananchi ni wanaamini ameshindwa bila kumung'unya maneno. Yaani wananchi, bahati nzuri, jambo ambalo labda serikali ya Chama cha Mapinduzi haijajua, swala la bandari hadi vijijini. Yaani humdanganyi mtu, ukitaka uende kijijini ukazomewe, wewe jidai unatetea bandari. Yaani wao wananchi yani kwanza issue ya bandari lazima mjue kwamba haihitaji uwe na madigrii. Umeelewa? Yaani ile tunaita common sense. Yaani mtu yote mwenye uelewa wa kawaida anajua kwamba swala la bandari haliko sawa. Yaani unavokabidhi bandari ambacho ndo kiini cha uchumi wa nchi, ina maana umedeclare tunaita, yani umehalalisha kwamba wewe kama taifa umeshindwa kucontrol hiyo rasilimali, wewe kama nchi. Kwa hiyo kwa kifupi, serikali na rais na Chama cha Mapinduzi wameshindwa kusimamia bandari zetu. Kwa kifupi, ndo lugha nyepesi, haihitaji usome katiba, si umesoma sheria. Umeelewa? Yaani ni sawasawa na wewe una familia yako, una watoto wako, una shamba ambalo ndo unalitumia miaka yote. Halafu baba umeshindwa kuendeleza ile shamba, unawaambia watoto wako sasa hili shamba natafuta mtu toka Morogoro aje alilime, sisi atakuwa anatupa hela kidogo. Katiba inavyosema. Na ndio maana unakuta president kuna muda anakuwa na jeuri sana. Katiba inamlinda sana, lakini hiyo hiyo katiba inayomlinda anasema ni kitabu kama kitabu kingine. Sasa kama rais wa nchi anasema katiba ni kitabu, halafu kitu kingine ambacho nilitaka niwaambie tu Watanzania, sheria za nchi hii zote zinavyotungwa hatujawahi ambiwa tunarudi kwanza kwa wananchi kuwaelimisha. Umenielewa? Juzi wamepitisha sheria mpya ya kuingiza bodaboda kwenye mapato, mfano tu, umeelewa? Walishuka huku chini kuambia bodaboda, jamani, tunataka tuwaingize kwenye mapato, tunataka maoni yenu kwanza. Sasa kama hamjui, Tanzania tuna sheria zaidi ya 1000 ambazo ndo zina operate. Na kwa mfano sheria ya kodi kila mwaka inafanyiwa marekebisho, wanaingizwa walipa kodi wapya, wanaingizwa watu ambao walikuwa hawapo kwenye mfumo. Mfano hao bodaboda mwaka huu wameingizwa, walishirikishwa. Kisa tu wameona bodaboda waliongea siku moja akasema bodaboda ni ajira, wakajua sasa nyinyi bodaboda kumbe mnapata hela nyingi, wakawaingiza. Kwa kifupi, sasa hivi wana act wanasema katiba inatakiwa tupeleke elimu kwa wananchi. Wameona ni jambo ambalo linahusu maslahi yao. Yaani ukipitisha linaenda kuharibu mifumo yao mibovu. Lakini ukija kwenye sheria ambazo zinaumiza wananchi, zinahusu mambo ya kodi na mapato na nini, wanatunga kimya kimya, wanapitisha na bunge lao kimya kimya. Nyinyi kesho mtasikiaga TRA wanakuja kufuata kodi, wanawashirikishaga hao wafanyabiashara. Wanajua hata sheria ya kodi ina muonekano gani, ina rangi gani, lakini si wanachukua kodi kwao. Kwa nini muonekane mna huruma sana kwenye katiba, mnataka mkawaelimishe huko chini, wakati hapo hapo sheria inasema hakuna sheria itapitishwa bila bunge kupitisha. Bunge ni nani? Si ndio wawakilishi wa wananchi?
Unadhani kauli hiyo ya kurejea kwa wananchi tena inaficha jambo fulani ambalo
Inaficha jambo. Kwa nini? Tunakaribia uchaguzi, wanataka watumie hoja ya kwamba tunakusanya kwanza maoni ya wananchi ili tufike 2025 bila katiba mpya. Unaposema unataka kukusanya maoni ya wananchi kwa nchi nzima, manake is a process, ni mchakato mrefu ambao ni zaidi ya miaka 4 5. Kwa hiyo wanataka walete haka kamfumo. Bahati nzuri sisi akili zao tunazielewa haraka. Wametunga hii sababu kwamba tunakusanya kwanza maoni. Huwezi kukusanya maoni ndani ya mwaka mmoja wa wananchi, huwezi. Ni kuanzia miaka 4, 5, 6 kwenda mbele ndio unakusanya maoni. Na hicho kitu kilishafanyika utawala wa Kikwete. Wamezunguka kwa wananchi huku chini, mavyuoni, wapi, lakini bado tumesahau kwamba tuna wawakilishi ambao nisema wawakilishi wenyewe kwa sababu ndo hao walipatikana kihuni, ndo maana wanakosa legality. Lakini ndo maana ya kufanya uchaguzi wa madiwani na wabunge ili wakazitetee hizo sheria, wakatupitishia sheria kwa niaba yetu. Sasa bahati nzuri serikali ya Chama cha Mapinduzi, bunge lenyewe ambao lipo kwa niaba ya hao wananchi hawaliamini. Yaani wameshagundua kwamba bunge pekee halitoshi kutengeneza katiba au kupitisha katiba.
kiu imekuwa ni kupata katiba mpya, lakini endapo kama katiba mpya haina meno ipasavyo au haifanyi kazi ipasavyo, Ni kwamba kunatokea loophole za uvunjaji wa sheria na uchukuaji wa hatua unakuwa mgumu. Tumeona kwa hivi karibuni kuna changamoto kwenye sekta ya umeme, kuna changamoto kwenye sekta ya usafirishaji kwa maana ya huduma ya mafuta. Nini mtazamo wako na nini mahusiano yake na katiba ambayo mnaitaka nyie?
Na bahati nzuri ishu ya mafuta, yani mafuta unaweza ukasema ndio engine pia ya uchumi. Kwa sababu mafuta yakishapanda bei manake kila kitu kimepanda bei. Ishu ya mafuta imekuwa ni changamoto. Na tunarudi kule kule kwenye mifumo. Unajua mfumo wanaotumia wao sasa hivi wanatumia mfumo wa kuagiza tenda, yani kutangaza tenda mafuta yaweze kuingia. Yani serikali kama serikali haina mfumo rasmi wa yenyewe kama yenyewe kuingia moja kwa moja. Yani uwezo huo haina. Kwa hiyo inategemea kutangaza tenda. Kuna mfumo wanatumia unaita Black Lock Procurement System ambao ndo wanaitumia sasa hivi. Lakini hiyo huo mfumo huo wameshindwa ku maintain, wameshindwa kuusimamia kwa kifupi. Na unaleta madhara mpaka sasa hivi. Kwa mfano Njombe tunakaribia mwezi sasa, mafuta ni shida mpaka sasa hivi. Mimi mwenyewe ni mhanga wa hivyo vitu, lakini watu wana mazao huko Ludewa, Lugenge, wapi huko wanashindwa kusafirisha, mafuta hamna. Tunanunua mafuta ya kwenye kidumu lita moja shilingi 7,000 mpaka shilingi 5,000. Halafu mtu anasimama as a president, rais wa nchi, nchi ipo kwenye majanga, ipo kwenye sintofahamu, anaanza kujadili kauli za watu, yani anaanza kujadili upinzani kwa kifupi, kwa sababu speech yake ya juzi nilivyoona ni kama alikuwa anawapiga Chadema kwa nini hawajahudhuria kwenye vikao hivyo. Badala ya kujibu mafuta tunafikaje, bandari tunafikaje, nchi haina majibu. Mama anajibu, yani anapiga tunaita mipasho. Mama anapiga tunaita, yani mama alikuwa anajibu majungu kwa kifupi. Mimi sina cha kupoteza, lakini as a president, speech ya juzi niseme tu ukweli, ndo speech mbaya kuliko zote tangu ameingia kwenye urais. Ndo speech mbaya kuliko speech zake zote toka amepewa madaraka. Lakini mimi declare interest tu kwamba wakati anaanza tulipata matumaini makubwa sana. Sijajua ni akili yake au kuna watu wamemdanganya, lakini akili za kuambiwa nitakuwa ujiongeze na za kwako. Na bahati nzuri katiba inamlinda sana. Yeye ana mamlaka ya kufanya jambo bila kusikiliza ushauri wa mtu yeyote. Ndio jambo ambalo litakiwa afanye kwenye ishu ya bandari na ishu ya mafuta, itakiwa afanye maamuzi magumu bila kuingiliwa na mtu yeyote. Bahati nzuri anavyoita hivyo vikao, wanaohudhuria ni wapiga makofi ambao ni wa kwake. Lakini moyoni, hao hao moyoni wanajua mama hapa hii tumechemka. Hao hao. Lakini kwa sababu mfumo wao ni mfumo ambao yani akiwepo mkubwa wako wewe pigaga makofi tu, amekosea. Sasa speech ya juzi watu wanapiga makofi, kulikuwa na hoja pale? Kulikuwa kuna cha kushangilia pale? Kulikuwa kuna issue ya kushangilia penye pale? Badala ya kumuonea huruma kwamba rais hapa this is too much, watu wanapiga makofi. Lakini ndio mfumo. Unakutana na watu ambao ni wa kwako, wote wanakupigia makofi na hisi na huko nje huko salama. In short, huku nje mama hayuko salama, hasa ishu ya bandari, hasa ishu ya bandari na mafuta. Hakuwa na ishu nyingine ambayo ilikuwa ina run nchi kama hiyo.